Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amezipongeza taasisi za kukusanya kodi kwa kuiwezesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupunguza utegemezi wa bajeti katika kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo. Akihutubia kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB iliyofanyika makao makuu ya taasisi hiyo Mazizini Zanzibar, Rais Shein amesema mapato yaliyokusanywa na ZRB na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa mwaka 2018-2019 ya shilingi bilioni 727 yamefanya serikali kupunguza utegemezi wa bajeti kutoka asilimia 30.3 mwaka 2010-2011 hadi kufikia asilimia 5.1 kwa mwaka 2019.
Ukusanyaji wetu wa mapato umetuwezesha kwa kiasi kikubwa sana kupunguza utegemezi wa bajeti yetu. Na nilipokuwa nasoma vile vifungu vya ilani, kifungu C kimeelekeza lazima tupunguze utegemezi kwenye bajeti yetu. Nini kimetokea? Tumeweza kupunguza utegemezi wa bajeti kutoka asilimia 30.3 mwaka 2010-11 hadi kufikia asilimia 5.1.
Amesema hali hiyo imeonyesha jinsi serikali ilivyovuka malengo waliojiwekea katika ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 iliyobainisha uwezo wa taasisi hizo wa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 800 ifikapo mwaka 2020-2021.
Kiwango cha ukusanyaji wa shilingi za Kitanzania bilioni 727 kwa mwaka kinadhihirisha wazi kwamba tutapindukia malengo yaliyowekwa na ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM ya kukusanya milioni 800 ifikapo mwaka 2020 2021.
Rais Shein amesema kutokana na ukusanyaji mzuri wa mapato, serikali imeweza kuboresha maslahi ya watumishi wa umma pamoja na kutoa pensheni jamii kwa wazee.
Kutokana na ukusanyaji mzuri wa mapato tumeweza kuimarisha maslahi ya wafanyakazi miaka minne mfululizo, miaka minne kwa wakati mmoja. Ni serikali kwa ujumla tulipoanzisha mfuko wa pensheni ya jamii.
Naye waziri wa fedha na mipango Balozi Mohamed Ramia amewakumbusha wafanyakazi wa ZRB dhima walionayo ya kufanya kazi kwa uangalifu na kuepuka changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika mazingira yao ya kazi.
Kazi hii haitaki muhali, lakini nataka ubunifu, nataka uaminifu na vile vile nataka kutumia busara kubwa.
Awali, kamishna mkuu wa ZRB Joseph Meza amesema malengo ya taasisi hiyo ni kujenga jengo jipya la ghorofa 4 katika eneo la Gombani kisiwani Pemba ili kuimarisha utendaji. Aidha, amewakumbusha viongozi wa ZRB kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa na kufuata sheria ikiwemo kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Kufuata kikamilifu misingi ya utumishi na utawala bora, na wamekuwa wakikumbushwa kufanya kazi kwa bidii, uwajibikaji, kuwa weledi na mashirikiano katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Donald Martin, Bahari TV Online.